Inge happen bro.
Na wewe. Wewe kijana,
Mpaka inafika mahali unakuja na bunduki unataka kutupiga marisasi.
uko na bahati sana wewe. Kana wewe unaonekana wewe kuna kitu unaficha. Si nasikia wewe unaweka mtoto wangu mimba. Nilikupea kazi ya kufanya nini huku? Kazi yako ni gani? Wewe enda kurarua wewe, nyamaza. Kasia. Wewe kaa na wewe kaa chini, unaenda wapi? Kaa chini.
Unajua huku kunakaa ni kama tutakuwa kwa the same same issue yenye tumekuwa nayo last week ya kupigana pigana kupigana pigana. Juzi tulikuwa hapa hata huku kuwa. Mimi hata nilishtuka venye ulinipigia simu ukaniambia that ulikuwa umeenda.
Mimi nilikuwa nimeenda kuchukua mtoto. Unajua ni muda mrefu huwa natuma tu pesa nyumbani. Nini shosho wa mtoto anashughulikia mtoto nyumbani. Nilikuwa natuma tu pesa. Unaona? Lakini venye hii mambo ilianza, mimi ilibidi nichukue mtoto.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kwa nani amekuambia urudi?
Hiyo ni maswali gani umeanza kuniuliza?
Maswali gani? Si ulitoka ukaenda, nani amekuambia urudi? Kwanza hata hujakuja peke yako, umerudi na kina Sama. Sama sasa mmekuja kufanya nini tena leo?
Yeye alinipigia simu akaniambia anataka tukuje huku.
Nauliza huku ni kwao. Okay, ni sawa, anakaanga.
Kwani nimefanya makosa kuja na Sama?
Umefanya makosa sababu mam hataki, daddy hataki huyu mtu. Alafu wewe na wewe umerudi hapa, umerudi tena na huyu mtu wa kamera. Unajua venye amesambaratisha mama yetu?
Mimi nimechoka.
Wewe unajua hujui kitu inafanya mnadhani huku ni sawa, umekuwa kwa safari tena.
Mimi nimekuwa kwa safari, mimi nimechoka. Mtu hata hajakaa umeanza na makelele. Siwache hata mtu amefika ujue nini amekuja nayo.
Sasa mimi nataka kujua nini umekuja nayo. Ulikuwa umesema unakuja?
Kila siku niseme tu nikikuja.
Nani amekuita?
Mtu ameingia, mgeni ameingia amechoka. Tena uwezi hata mkaribisha, umeanza tu na makelele.
Mnakaribishwa ufanye nini? Si ukae huko hata mama yuko, hata mngoje madhe huko nje.
Brenda, tunaweza ongea tu na mama.
Mimi nataka niongee na mama.
Hayuko.
Hiyo tu, mimi nataka niongee na mama.
Madhe hayuko.
Nikae nje kwa nini? Na unaona mtoto anasikia jua.
Mama hayuko. Kwanza wewe mtoto wa nani?
Hiyo ni swali, kwani hujui ni mtoto wangu nimeendea ushago?
Koja. Huyu ndio mtoto wako?
Kwani wewe hujaimuona?
Mimi sijai muona. Huyu ndio mtoto anaitangwa Ray.
Huyu ndio Ray.
How comes?
Baba? Mpe.
Mnanifurahisha, mnanibamba. So, mmekuja kufanya nini na mtoto in the first place?
Mimi nataka niongee na mama. Siwache hata watu wakae.
Mam hayuko. Mnakaa wapi huku? Si mkae huko nje mngoje madhe.
Wewe ni kelele tu.
Mahali mlikuwa, wewe ulikuwa wapi?
Mtoto ni mzito.
Na hadi mnafuatana hivi mkuja muingie. Wewe umeamua kufanya nini?
Sama ingia tuongoje mama. Mimi nimechoka.
Hey, ona hawa na mnanipicha picha hapa.
Baba, tutakunywa soda ingine?
Mama ako?
Mama yuko.
Acha nikubaie ingine.
Nani yako? Na mzai?
Ni mimi niko. Mzee yuko, mimi ndio niko.
Simama hapo usiende nikubaie soda ingine.
Mimi ndio niko. Sasa mmekuja kufanya nini leo? Kila siku ni vita.
Mimi nataka niongee na mama. Hiyo ndio nimekuja.
Kila siku ni mama hayuko.
Mama yuko ako?
Ametoka hayuko.
Mimi nitakaa paka mama kuye juu mimi niko na issue. Nataka niongee na mama, nimekuja na mtoto, mimi sina ubaya. Hiyo tu. Utusaidie viti ama tujitolee.
Mimi simjitolee, si ni kwenyu. Mimi naingia kwenyu kutafuta viti. Hapa ndio kwetu.
Nataka soda. Nataka soda ingine.
Okay, mimi nauliza swali. Mmekuja kufanya nini Sama leo?
Okay.
Umeitwa ufanye nini wewe?
Yeye ameniambia amekuja.
Kula tamu baba.
Ameniambia anataka tuongee na madhi. Unajua tuliacha vitu unsolved.
Hata kama mama yuko, sisi tutakaa tumuongoje.
Vitu zenye unsolved Sama, na kila siku unakujanga huku unaleta vitu.
Brenda, kwani kuna shida gani kukuja huku?
Kama baba.
Unajua hakuna haja tuache hii tutoke hapa Meru kama tujasolve kila kitu.
So far so good, tumeona kitu umesolve. Na kila siku vita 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 huku kwetu.
Sasa nani amepigana?
Last time mlituacha huku mama yangu amelia. Sasa tena mmerudi. Sijui mmerudisha nini, mmerudi na huyu. Ameleta mtoto wake.
Mama wako, si uniambie mama wako.
Si umpigie simu, siko na namba yake. Unaniuliza mama kwa wapi? Mimi sijui ako wapi.
Kwani ukiniambia penye wako utakuwa umekatika wapi?
Mimi sijui ako wapi.
Wewe Brenda, mko na nani huko kwa nyumba?
Niko peke yangu.
Mimi nataka tuongee na mama. Hiyo ndio imenileta. Iko wapi soda baba?
Mimi sidhani mama anasikia kuongelesha.
Umemaliza soda? Nikuongezee ingine?
Sidhani mama anataka kuongea na wewe. According to venye mlipigana huku.
Wewe ndio unajua mani mimi.
Naweza kuwa najua sababu vitu mlifanya huku mimi sijui zilikuwa za nini. Drama, drama, drama. Sama tena ndio amerudi.
Huku watu hawasikizani. Sasa ati huyu ndio mtoto wako?
Bullet soda.
Hey, hadi unanituma, the audacity. Unanikuta kwetu na unanituma.
Kwani umejaa kiburi aje? Kukutuma kuletea tu mtoto soda ni makosa kwako?
Kiburi niko nayo sababu umenikuta kwetu, alafu unanituma niendee mtoto soda. Si wewe mali ulikuwa ungekuja na soda enough za watoto wao, za mtoto wako.
Amekutuma tu soda kwa uzuri.
Soda tu, si kwa ubaya. Yaani umekuja kwa mtu, kuna heshima tu, mwambie mtu niletee soda nipee mtoto.
Brenda, unaweza tuitia tu mama yako.
Mama hayuko, nimewaambia mara ngapi madhe hayuko.
Si niko na namba yake.
Si umpigie. Juu mimi hata sijui, nasikia mmenibo. Nasikia mnanibo. Kazini ni kutuletea tu makesi, makesi, makesi. Tena tumeletewa mtoto. Sasa mtoto amekuja kuconfirm nini? Juu umekuja pia na mtoto.
Wacha makelele. Sasa watu hawataongea, wewe tu ndio uongee muda yote. Umesema mama yuko, wacha mimi mtafute.
Mimi hata nauliza mtoto amekuja kufanya nini? Amekuja kumuongezea kwa familia yetu. Juu familia ni kama imeanza kukua kubwa sasa.
Hello, Gody.
Hello ma'am.
Yes.
Habari ya leo?
Habari ya leo iko sawa?
Uko wapi?
Mimi nimetoka kidogo. Shughuli kidogo kidogo, unatakaje?
Si urudi mam, na kuna watu wa media huku.
Sasa ma'am ndiye anaongea ama ni wewe?
Sasa Gody, nisikuwa mmeleta zile vitu kwa mmezoea kuleta kwangu.
Ma'am. Ma'am,
Kuja na wamekuja na watu wa media.
Isikuwe mko huko na vituko. Nini mnataka Gody?
Ma'am, hakuna ubaya, hakuna vurugu. Mi nimekuja nataka tuongee na wewe.
Aha.
Tuko hapa kwa nyumbani, kwa nyumba hapa nje.
Mko nyumbani?
Eh, tuko nyumbani.
Mko na nani kwangu?
Eh, nimekuja nikapata Brenda ako nyumbani. Tumempata yeye peke yake huku.
Ehe, kuacha nikuje nipe nipo mahali lakini naweza toka saa hizi. That's it.
Tafadhali nakuhitaji tu tuongee. Sina ubaya, sijakuja vita, sijakuja vurugu.
Na nisipate huko kama mmegombana na Brenda. Brenda nataka amani.
Ah, ni Brenda tu nimeingia mam, Brenda ameanza tu makelele, ameanza na
Mnasikia?
Sikia, sikia, sikia hawa watu.
ubaya na mimi sina ubaya mam.
Sitaki kelele kwangu. Mnasikia?
Mam, si ukuje.
Sawa mam.
Na Gody ikuwe ni kitu ya maana unaniitia, sababu mimi sitaki vurugu, nimechoka Gody.
Namwambia hivyo pia tumechoka.
Sawa?
Mam, sina ubaya.
Nisipate kelele hata kidogo.
Sina ubaya, ndio nakwambia nimekuja tu kwa uzuri, nitaka tuongee. Juu nimejaribu kuuliza Brenda penye huko, anaanza kunipigia makelele. Lakini mimi mam, sina kelele na yeye na sitaki kuvuruga na mimi sitaki ubaya. Mimi ningeomba tu kama unakuja kuja tuongee. Juu mimi niko na issue na wewe, tuongee tu discuss maneno imenileta. Juu hata nilitoka kwa safari nimechoka, mtu hajakaa, msichana wake ameanza kupiga makelele, anaanza kuniambia story.
Wewe unapiga kusema venye nimefanya, mbona unapiga kusema unahitaji?
Na si nimeambia sitaki mgombane huko.
Mom, imagine mtu amechoka. Nimeenda kuchukua
Hata si tumechoka.
Gody, kwani mnajibishana na Brenda huko?
Haya mam, sina ubaya. Naomba tu. Mimi sitaki kelele na sitaki vita. Naomba tu kama unakuja saa hii, kuja sasa hivi naomba mam.
Mko na nani?
Ako na watu wa media na mtoto wao.
Ati kuna watu wa media huko Gody?
Mimi ndo nimepigia Sama simu. Juu mam, hii maneno nataka tu tuongee Sama akiwa, tafadhali. Si watu wa media.
Na Gody namwambia mkileta zile visirani umezoea na huyo mwanaume.
Hakuna visirani mama hata kidogo. Hata umeona tangu nikupigie simu mama, umeona Samara ameongea mahali?
Ukileta ile kisirani leo sina huruma na yeyote, nawatupa nyinyi wote ndani.
Ana maneno na hataki vurugu. Mimi ndo nimemuita, nimempigia simu tukakuja na yeye. Na yeye amekuja kusikiza mama, na hana ubaya. Juu singekuja peke yangu.
Gody, nisisimamisha shughuli yangu ati nikuje nipate ni upuzi mnaniitia.
Si upuzi mama, ndio maana nimekwambia yeye hana ubaya.
Ukuwe so composed na isikuwe tunataka nisimamishe shughuli yangu mimi ati sasa nikuje hapo tena mnifanyie upuzi. Wewe unajua vizuri sana haswa ni nini unataka.
Sina ubaya mam, nimekuja tu mimi ndio nimeita Sama akuje. Ndio mimi singeweza kuja peke yangu. Juu hii issue ningeomba tu hata yeye asikize. Si ati kuna kitu mbaya ama kuna mambo mbaya kumuhusu ati watu wa media, hapana.
Re, kuja.
Nimeomba tu.
Sawa sawa.
Eh mam, tafadhali.
Sawa, wacha nijaribu.
Kuja ukae hapa kwenye hakuna jua.
Sawa.
Ah, nashukuru mam.
Okay, asante.
Mnajua venye mnatuchokeshanga? Si wewe naongelesha.
Unachokesha na nini? Unachokesha, mnatuchokeza kina nani?
Si wewe naongelesha. Si wewe unaongelesha. Nyamaza.
Kuja baba.
Samo. Najua vile mnachokeshana.
Sasa mimi nawachokeshana na nini?
Nataka soda ingine.
Kila siku uko hapa.
Shika, cheza na simu, cheza Cocomelon.
Vurugu, unaacha huku vurugu.
Good boy, si ndio?
Unakuja kesho, unaacha Unafikiria tuchokangi?
Acha nikuwekee game. Utacheza, cheza hii.
Sasa nani amekuchosha?
Cheza hii.
Mnanichokesha mentally, mnani drain.
Sisi hatujakuja hapa shughuli yako. In fact, you're not supposed to be in this.
Hamjakuja shughuli, okay. Hamjakuja
Si amepigia mamako na wakaongea na yeye.
shughuli yangu, lakini you're doing it in my
Brenda, I'm not here to argue with you, by the way.
environment.
You are the least person mwenye nilikuwa na expect naweza kuja ni argue na yeye.
Umekuja.
Me, I've been coming to this place because of your mother, because of your father, because of Gody.
Cheza, cheza Cocomelon.
Na wewe imefika mahali ukakuwa tu by the way. You are just a by the way.
It's our house. It's my home.
Hiyo mimba yako nayo ndio inamsumbua.
Mimi umeniona kama nimeingia kwa nyumba yako?
Mimba nilijieka wewe na wewe.
Mi nilienda nikafuatana na nani, huyu alinipigia simu Gody akaniambia that amechukua mtoto anataka kuja juu kuna kitu anataka.
Cheza.
Mi hata mimi mwenyewe sijui nini, na akaniambia we should not nini, tusikose kuja hapa.
Weka hapa hivi. Cheza Cocomelon.
Unaona, ingekuwa vibaya tungekuwa tunafanya nini? Tuna record. Me, I always come with my man pale, my guy pale wa nini.
Cheza. Hata tunajibizana na yeye nini?
And I made sure that I'm not recording anything yenye mtaki ni rekodiwe.
So mnajidisrespect. It's fine. Nyinyi ngojeni mama, hata sina shughuli yenu.
Weka hapa baba.
It's fine.
Kama una shughuli si uende.
Si ni kwetu. We can stay whenever I want.
Nana, lakini sasa unasema tungoje mama. Si wewe umeanza maneno yako, sisi tunaongoja mama. Na hata tukuwa tumekuja juu yako, nimekuja juu ya mama.
Mmekuja kwetu mkanikuta. Si mngekuwa uko nje mngoje mama.
Ungetuambia tu mama yuko na uende shughuli yako. Umeshinda hapo makelele, watu wa media nini? Mama naongea naye kwa simu bado umeropoka.
Shughuli yangu kwetu, shughuli yangu kwetu.
Hata sisi tuko na kwetu. Si lazima tukae hapa kwenu.
Si ni sawa, si muende kwenu. Si muende kwenu.
Hata sisi tuko na kwetu. Weka hapa.
Mtafuta kitu kingine ya kufanyana na maisha.
Hadi wewe utafute mimba inakusumbua.
Mimba nilijieka wewe.
Kama mimba inakusumbua, ikusumbue peke yako.
Shindwa kusolve vitu zako na bibi yako, mimi usiku unaniletea mambo zako.
Wenda.
Wacha kuleta mambo kwetu.
Acha tuongoje mama.
Mtafute kwenye kwa Busia ama mahali mnaishi.
Haina shida.
Gody, oh, unajua huku kunakaa ni kama tutakuwa kwa the same same issue yenye tumekuwa nayo last week ya kupigana pigana kupigana pigana. Juzi tulikuwa hapa hata huku kuwa. Mimi hata nilishtuka venye ulinipigia simu ukaniambia that ulikuwa umeenda.
Mimi nilikuwa nimeenda kuchukua mtoto. Unajua ni muda mrefu huwa natuma tu pesa nyumbani, nini shosho wa mtoto anashughulikia mtoto nyumbani. Nilikuwa natuma tu pesa. Unaona? Lakini venye hii mambo ilianza, mimi ilibidi nichukue mtoto, nikuje na mtoto niongee na bosi wangu, tujue hii maneno inaenda vipi. Juu mtoto ndio huyu. Hata nimeshtuka nimefika nyumbani mtoto si venye mimi nilikuwa nafikiria. Mtoto nilimuona akiwa mdogo, nikakuja kazi. Sasa nimeenda mtoto akuwa mkubwa. Mtoto ndio huyu. Lakini bado niko na maneno ya kujiuliza.
Okay, unataka Mama Brenda ndio nini ifanyike haswa?
Mimi niko na mambo ya kuzungumza naye, nijue tu ukweli. Yeah.
Gani ukweli gani? Ukweli gani haswa?
Hiyo tu ni siri yangu, naomba tu kama ingekuwa ndio nimekuja nikwambie, nimekuita usikize. Lakini sasa ukiniuliza nikwambie kenye nimekuja kuambia Mama Brenda, hata ningekuambia huko tukua penye tumekutana, asingekuja kuambia mama. So naomba kama inawezekana pia usikize kenye nitaambia Mama Brenda. Ndio maana nimekuita ukuwe shahidi kwa kile nimekuja nacho. Hiyo tu baba, sina ubaya. Na sitaki vita. Wamesema mama anasema kwa simu nimekuja vita. Mimi sijakuja vita. Nimekuja tu kwa uzuri na mambo inamsumbua. Hivyo tu.
So in short, mimi kuniita, ulikuwa unaniita ndio ni witness. Nilisikia ukiniambia that hata wewe umeangalia na umefunguka macho ukaona mtoto kweli hakukai.
Mi Samaritan, kusema ukweli, venye nimefika nyumbani nikaita mtoto, nimeshangaa sana. Huyu mtoto najiuliza maswali mingi sana kumuhusu. Ni mtoto wangu, najua ni mtoto wangu. Na muda yote tangu huyu mtoto tupate na bibi yangu, najua mtoto ni wangu. Lakini huyu mtoto kuna venye hanifanani, sijui kama unaelewa.
Ya kwani sasa ndio umejua that akufanana?
Sasa ndio si nimekuambia mtoto naendanga nyumbani, nilienda nyumbani akiwa mdogo. Sasa nimerudi mtoto akiwa mkubwa. Juu ya ile story nilisikianga ile wakati. Ile mambo ya ile messages, mambo ya ile namba, sijui namba ya 35, ile mambo ya gift ile wakati. Ndio imenilazimu mpaka niende nichukue mtoto. Hiyo ndio kiini na maana. Nataka hapa niambie mama ukweli. Hata nifananishe na huyu mtoto.
Kama hata tunafanana ama hata wewe unaona, angalia huyu mtoto na uniangalie, tunafanana huyu mtoto. Kuna uwezekano nimekuja tu, pengine kuna mtu kwa hii boma anaweza kuwa na kiini na maana ya kujua kama mam naye amaijua hiyo kitu, ama kuna mtu lazima anajua hii maneno. Huyu mtoto anifanani kusema ukweli.
So in short, mtoto unataka kumaanisha si wako, na kukuja na yeye hapa juu umegundua kweli ya kufanani, unataka aje? Wewe sasa unataka nini?
Mimi nataka hii maneno tu aisolve venye inawezekana, nikuwe tu na amani.
Juu kuleta mtoto huku sasa ni kuescalate mambo, na ni vibaya sana kusolve kesi kama mtoto anaonekana hapa.
Hakuna venye ningefanya juu kila mtu hata mam mwenyewe ama maneno nitaambia mam, hakuna mwenye angekubali kama mtoto hayuko. Nataka kila mtu aangalie mimi na mtoto na mwenye nitamwambia kenye mimi nimekuja nacho. Nini unataka? Raymond unasumbua.
Na si mtoto mko na bond mzuri sana.
Hii haijalishi, hii haijalishi.
So wewe unataka mtoto ama umtaki?
Si mtoto ati nimemkataa ama nimemkana. Mimi kuna kitu tu nataka nijue. Ndio nikibaki na huyu mtoto nijue mtoto ni wangu. Ikiwezekana nitafanya DNA. Nijue tu. Kwa sababu wewe unaweza ishi na mtoto wenye unamshuku ama uko na quotes kwa akili mtoto ni kama si wako. Unaweza kuwa comfortable. Kenye inahitajika shule, eh? Unaweza peleka kila kitu inahitajika kama hiyo kitu inakusumbua kwa akili yako. Wewe kama mwanaume, hata kama hujawahi zaa nje, wewe unaweza fanya hiyo kitu. Unanunulia mtoto nguo,
Na who was the right person ku nini? Who was the right person kuuliza hii makesi zote? Ni Mama Brenda ama ni your wife Nyambu?
Mimi nataka nieleze Mama Brenda na nipigie hata bibi yangu Nyambu, Mama Raymond akuje. Tutaongea hii maneno nilikuwa na mama na yeye, nimuulize tu ukweli kuhusu hii maneno imenileta.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.